Kitengo cha kupokea wagonjwa wa dharura katika hospitali ya Aga Khan Nairobi hii leo kikigeuzwa kuwa chumba cha kupokea wagonjwa wa virusi vya COVID-19, lakini kwa zoezi tu la uigizaji, kupima utayari wa madaktari, wauguzi na wafanyikazi wote kwa jumla, endapo idadi kubwa ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19 itawasilishwa hapa. Hakuna kupoteza wakati. Mgonjwa anapofika hapa, utaratibu fulani unafuatwa. Kwanza, watu hawa ambao wanatumika kama mfano wa wagonjwa wa corona wanawekwa kwenye vikundi kulingana na viwango vya maambukizi vya COVID-19. Baadhi wanapelekwa kwa wodi na wengine moja kwa moja hadi chumba cha kutibu wagonjwa mahututi.
Who am I speaking to? Cornelius, we have a patient on the way coming to ICU with a query COVID. It's a patient who will need intubation. Yeah?
Katika chumba cha wagonjwa mahututi uigizaji unaendelea, lakini mambo hapa ni tofauti na ya kuogofya. Vitanda viwili vinawekwa pamoja vikiwa vimekaribiana. Kifaa hiki cha kusaidia mgonjwa kupumua kimewekwa katikati ya vitanda.
One of the biggest problems is that we're running out of ventilators. And at Aga Khan, we wanted to be prepared by having at least this backup plan for if the patient population that requires mechanical ventilation outstrips the machines that we have available.
Kutokana na uhaba, wagonjwa wawili wanaunganishiwa kutumia pamoja.
We have increased the capacity from the 300 bed to 400 beds because we believe this is the maximum number of beds that we can have to provide safe care for the patients.
Katika hospitali hii vilevile wodi iliyo na vitanda 22 imetengwa tayari kupokea wagonjwa wa corona. Huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akitayarisha Wakenya kila wakati kuhusu hali itakavyokuwa siku zinazokuja, uwezo wa hospitali nyingi kukabili janga la COVID-19 utawekwa kwenye mizani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.